Salamu kwa familia ya Mavuno na karibu katika awamu ya tatu ya mfululizo wetu wa Februari, katikati za shuka, kurudisha mpango wa Mungu wa ngono. Mwezi mzima tumekuwa tukizungumzia kuhusu moja ya uumbaji mkuu wa Mungu, ngono, na kujaribu kufunua nia ya Mungu kwetu ndani yake ilikuwa nini. Kupitia mfululizo huu tumerudi Mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo ili kujaribu kupata ufahamu bora wa mpango wa Mungu kwa ngono. Katika juma la kwanza tuligundua kwamba wakati wowote ngono unapotumiwa kwa njia ambayo Mungu alikusudia ifanyike, daima husababisha uhusiano wa karibu zaidi wa maisha na mwenzi wako wa ndoa. Yaani tulisema Mungu alitengeneza mapenzi kwa ajili ya ukaribu, sio aibu. Kisha wiki iliyopita tuligundua kuwa picha ambayo ulimwengu unatupa ya ngono ya kiolela na ya muda mfupi ni picha iliyovunjika sana, kwa sababu tulijifunza kwamba ngono zote hata kati ya wageni zina athari za kiroho za muda mrefu unaposhiriki. Tulisema kwamba Mungu alitengeneza ngono kwa ajili ya kuungana, sio ufungwa. Tutaendelea leo na tunapofanya hivyo nataka kutuombea. Kwa hivyo niruhusu nituamke baraka tunapozama ndani ya neno la Mungu leo. Baba, asante. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu sisi ni kanisa lako, sisi ni watu wako. Asante kwa kila mtu anayetazama hii popote anapotazama, akiwa karibu au mbali, iwe anatazama kazini au nyumbani, kwenye tafrija ya kutazama. Kwa wale watakao tazama video hii baadaye vile vile. Bwana, nataka kuomba kwamba kwa kila mmoja wetu uruhusu nuru yako iingie na ifurike ndani ya mahali pa giza, na kwamba utaleta afya na uponyaji pale tulipovunjika. Nashukuru kwa mtu ambaye ni muumini wa kanisa hili, ambaye anahusika katika ujenzi wa kanisa hili. Asante kwa ukarimu wa watu wako wengi ambao wamekuwa wakitoa kwa uaminifu kwa miaka mingi. Asante kwa kila zawadi inayotolewa leo kwa ajili ya kazi yako na watu wako. Naomba kwamba Bwana ubariki kila mtu na hata wale waliopungukiwa. Ninaomba kwamba Bwana uwape riziki ili waendelee kuwa waaminifu kwa kazi yako, kwa kutoa kwa ajili yako ni kazi yako, na pia kuelekea kutumika katika nyumba yako. Bwana, nataka kuomba kwamba ungefungua macho ya mioyo yetu ili tuweze kuona kwamba tukuelewe wewe, kwamba tutapata mtazamo juu ya mambo ambayo unahitaji sana sisi katika msimu huu kuelewa, ili tuweze kuelewa, ili tusimame na tusitikisike katika utamaduni zetu. Maana tunaomba katika jina la Yesu, watu wote wa Mungu waseme amina. Kwa hivyo tunataka kuangalia swali hili kwa kuzingatia mambo yote ambayo tumekuwa tukijifunza, kwamba picha ya Mungu ya ngono ni tofauti sana na picha ya ulimwengu, na jinsi gani tunapaswa kuishi katika ulimwengu ambao umejaa ujumbe wa ngono na vidokezo. Jinsi gani sisi tutaweza kupata mwelekeo katika ulimwengu huu ambao umejaa kwa hali ya juu mambo ya ngono. Jinsi gani tunatakiwa kuishi ndani yake katika njia ambayo inaheshimu Mungu. Nataka uchukue safari pamoja nami akilini, weka picha ya mtu wa kawaida. Inaweza kuwa mtu fulani katika kanisa la Mavuno ambaye anaamka asubuhi na mara tu macho yake yanafumbuliwa, kitu gani cha kwanza anachofanya? Anapata simu zake na pia anapitia ujumbe wa WhatsApp ili kuona ujumbe wote wa dharura na kukisia ni nini. Katika mojawapo ya kundi vyao vya WhatsApp, pengine ni kundi lao la wahitimu wa shule ya upili, wanakutana na ujumbe chafu wa kingono, labda hata picha, na ujumbe wa ngono sana unaweza kuwa ujumbe wa karibia sana maneno ya ngono. Wanapitia haraka kwa sababu sivyo wanavyotaka kuangalia kama kitu cha kwanza asubuhi, na wanaendelea kwa kurasa zao za mitandao ya kijamii kwa kile kinachotokea kujua duniani, kwa kuwa hawakuhudhuria masaa 22, masaa 12 iliyopita au zaidi, kulingana na saa kadhaa ambazo wamekuwa wakilala. Na wanapochungulia wanakutana na picha za ngono. Oh, Mungu wangu, ni njia gani ya kuanza siku hii? Punde tu wanapofanya hivi ni saa 10:30 asubuhi, wanachofanya watu wa Mavuno wakati huu ni wakati wa maombi. Wanaingia katika maombi ya saa 10:30 asubuhi na kisha baada yake kuoga na kufungua kinywa haraka, wanaingia kwenye matatu au kuingia katika gari yao na kuondoka kwenda ofisini. Na bila shaka wanafungua redio, na wanatangazaji wa redio ya kufungua kinywa, yani breakfast show, wanashiriki katika mazungumzo haya ya uhusiaji kuhusu hatari za wanaume wanaonyimwa ngono na jinsi wanavyokufa kwa njaa hiyo na ni nini kibaya na hilo. Na wapigaji bila shaka kwenye mada kama hiyo wanawasha vibao, wanapiga simu na maoni yao yaliyoelimika, na kila mtu ni mtaalamu kwa swala hili. Bila shaka wanazungumza juu ya uzoefu wao, na hiyo ndiyo njia hadi kufika ofisini. Mtu wetu anafika ofisini na kitu cha kwanza anapoingia ni taarifa, na amaanisha hawezi kukosa kuona kishingo cha chini cha nguo ya mpokezi, yani receptionist, yani kiko kinakaribia kufika na kitovu. Na mtu anaingia ndani ofisi na ninavutia mwanaume na wanawake, kila mtu amevaa nguo zinazobana, wanaume au wanawake, wafanyikazi wenza au wateja. Kadri siku zinavyosonga, pamoja na kazi pia kuna kuwa na mazungumzo ya kawaida kwenye korido za kazi na wanafanyakazi wenzake, na pamoja na kuzungumza kuhusu michezo, TV, siasa, mahali fulani katika mchanganyiko ni mazungumzo ya kutaniana na mnafanyakazi mwenzako ambaye anadhani wewe ni moto, yani wewe ni mrembo unapendeza, au wewe unamfikiria kuwa ni moto, yani anapendeza ama ni mtanashati. Bila shaka mtu huyu kwa sasa inaonekana tu ni kawaida kwa siku yao kuwa hivi. Rafiki yetu anapotoka kwa ajili ya chakula cha mchana, hata nguo za kifahari kwenye madirisha ya maduka ya vinyago, yani huvaliwa mavazi fupi ya kuvutia, mannequins, kama vile wanavyotaka waite watu. Maana na maanisha nini? Kwamba vinasema niangalie. Baadaye jioni hiyo rafiki yetu anarudi nyumbani baada ya siku ndefu. Mabango ya matangazo, billboards, baada ya nyingine anayopitia barabarani yanapiga mayowe ya kutaka watu waone na kutia maanani. Iwe ni bima au gesi ya kupikia au karatasi za kwenda choo au huduma za kufulia. Nyingi kati ya hizo ni jambo moja wanalofanya, ni baadhi ya mrembo kwa kuvutia kwa njia ya ngono au vitogezo za ngono. Hatimaye rafiki yetu anafika nyumbani baada ya siku ngumu sana. Anachotaka kufanya ni kupumzika tu na kupata chakula cha jioni na kuamua kupata kipindi ama kufuata kipindi chake anachokipenda kwenye Netflix. Je, ni kipindi gani kwenye Netflix unachokipenda zaidi? Labda ni Bridgerton, labda sijui, wewe utaweza kujijazia. Na bila shaka unajua ni nini kinatokea unapotazama hadithi hii. Haina uhusiano wowote na kitu chochote, lakini ghafla binvu mwigizaji wa kiume anafagia kila kitu kwenye meza yao ya ofisini, kusafisha kila kitu kwa mwendo moja, na kisha kitu kinachofuatia, dawati linaruka juu na chini, na kuna eneo hili la mapenzi la ofisi. Rafiki yetu amechanganyikiwa kidogo, kwa hiyo anabadilisha filamu nyingine na show ya kihistoria. Unatazama historia, lakini katikati ya show tena bila kuhitajika tukio la ngono linatokea. Ninamaanisha wakati rafiki yetu anajiandaa kulala, akili zao ziko hivyo zimejaa maudhui ya ngono na ujumbe kutoka kila upande. Hiyo ni kawaida tu kwake. Sasa huu unaweza kuwa usiwe kweli kwako, hasa wa baadhi ya usiku ama siku zako. Kwa kweli kama mchungaji wako ninatamani sana ama ninatumai sana kwamba kabla ya kugusa IG Instagram yako kila asubuhi unakuwa umegusa Bible app ama Biblia yako. Mtu fulani anitie moyo na kusema amina. Lakini unajua ukweli wa mambo ni kwamba ikiwa uko hai katika karne hii ya 21, kizazi chetu cha vyombo vya habari, vituko na sauti kimejikita katika ujumbe wa kuchochea na kuudhi kuliko kizazi chochote kabla yetu. Kwa hivyo tunapaswa kuishije kama watu wa Mungu na kujihusisha katika ulimwengu huu wenye viwango vya R, yani R rated. Kwa bahati nzuri kwa ajili yetu, neno la Mungu daima lina masuluhisho kwa kila jambo tunakabiliana nayo, Chochote chini ya jua. Na leo tunaendelea kutazama ama kuzama kwenye kina katika kitabu cha Mwanzo, na tunaangalia katika kifungu kinachojulikana katika Mwanzo sura ya 4. Sasa wakati huu Adamu na Hawa, wanadamu wa kwanza, wamefanya dhambi na wanaishi chini ya matokeo ya matendo yao. Walicheza mchezo huu wa je, kweli Mungu alisema katika sura ya 3. Bila shaka tokeo ni kwamba walishindwa na kufukuzwa katika bustani ya Edeni. Kisha wanaendelea kupata watoto wawili, Kaini na Abeli, na hiyo ndiyo hadithi yao inayojulikana ya Kaini na Abeli. Tutasoma Mwanzo sura ya 4 aya 1 hadi 9. Inasema hivi: sasa Adamu akalala na mkewe Hawa, naye akapata mimba. Alipomzaa Kaini akasema, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nimezaa mwanaume. Baadaye akamzaa ndugu yake na kumuita Abeli. Walipokuwa Abeli akawa mchungaji na Kaini alilima ardhi. Wakati wa mavuno ulipofika, Kaini alitoa baadhi ya mazao yake kama zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Abeli pia akaleta zawadi, sehemu bora zaidi ya wana-kondoo wa kwanza kutoka katika kundi lake. Mwenyezi Mungu akamkubali Habili na zawadi yake, lakini Kaini hakukubali na zawadi yake. Jambo hilo lilimkasirisha sana Kaini, naye akaonekana kuwa mwenye huzuni. Kwa nini una hasira sana? Bwana alimuuliza Kaini. Mbona unaonekana umekata tamaa? Utakubaliwa kama ukitenda mema, lakini ukikataa kufanya lililo sawa, basi jihadhari, dhambi inakuotea mlangoni ikitamani kukutawala, lakini lazima uitiishe na uwe bwana wake. Siku moja Kaini akamwambia ndugu yake, twende shambani. Na walipokuwa shambani, Kaini akampiga Abeli ndugu yake na kumuua. Kabla ya sura ya 3 na ya 4, Adamu na Hawa walikuwa wameishi maisha matakatifu na yasiyo na dhambi. Hata hivyo, walipokosa kumtii Mungu, dhambi iliingia ulimwenguni na dhambi ikawa na matokeo yenye kufisha juu ya uhusiano wao na kila mmoja wao ambao yalipitishwa kwa watoto wao. Na hadithi hii yaonyesha jambo hili wazi. Changamoto katika mahusiano kati ya wanadamu. Wote wawili, Kaini na Abeli, walileta dhabihu mbele za Mungu. Wote wawili walikuwa wanamletea Mungu zawadi, lakini ni zawadi moja tu inayompendeza Mungu. Nilikuwa nadhani kwa sababu Mungu anapenda nyama na yeye sio mlaji mboga, bali ni karama ile zawadi. Ukisoma maandiko unaona hiyo sio sababu. Inasemekana kwamba Abeli mwana mzaliwa wa pili alileta sehemu bora zaidi ya wana kondoo wa kwanza katika kundi lake, huku Kaini akileta baadhi ya mazao yake kama zawadi kwa Bwana. Wanafunzi wengi wa Biblia wanasema kwamba ingawa Abeli aliwasilisha kilicho bora zaidi kwake kwa Mungu, matunda ya kwanza katika kazi ya mikono yake, kila kitu alichokuwa nacho, ndugu yake alileta kile ambacho angeweza kubakiza. Hii ikitufunulia mitazamo miwili tofauti sana kuelekea kumheshimu Mungu. Mungu aliguswa na dhabihu ya Abeli na hakufurahishwa na hali ya moyo wa Kaini. Kaini akakasirika, akaanza kununa, na Bwana akamwambia neno la maana sana. Utakubaliwa kama ukitenda mema, lakini ukikataa kufanya lililo sawa, basi jitahadhari na kishikaji hufuata. Na usikilize hii kwa uangalifu. Angalia, dhambi inakuotea mlangoni ikitamani kukutawala, lakini lazima uitiishe na uwe bwana wake. Neno lenye nguvu kweli hapo, kuchutumaa. Dhambi inaotea kwa kuchutumaa, crouching. Hili neno ni la kuvutia. Ikiwa umewahi kutazama maonyesho kwenye kipindi cha National Geographic ama Animal Planet, labda umeona neno hili katika matendo. Wakati paka wakubwa wanawinda, ni nini kinatokea? Ikiwa ni simba jike, kwa sababu ana moyo mdogo na mapafu madogo na stamina duni ya kukimbia ukilinganishwa na mnyama anayemwinda, hivyo haikimbizi ama hamkimbizi tu kwa mbio za masafa marefu, kwa sababu anajua hatawahi kumkamata. Basi nini simba jike atafanya?
Ni kubaki amejificha kwenye nyasi ndefu kwa muda mrefu iwezekanavyo. Anajikunyata. Anajikunyata, hiyo inaonyesha anaingia pole pole sana, sekunde kwa sekunde, akisogea karibu inawezekana ama iwezekanavyo na mawindo yake hadi kufika chini ya mita 30 karibu na mnyama anayemwinda. Kwa wakati anaruka na kuruka juu ya mawindo yake ni kuchelewa sana na kwa kutoroka, kwa maana haijalishi mawindo yake ni ya kasi gani, hawezi kutoroka kwa sababu kwa njia ya kuchutumaa adui amekaribia kiasi cha kuangamiza. Unamwona swara maskini anachunga tu akifurahia nyasi tamu kwenye mbuga ya savana. Anaweza kusikia kelele kwenye nyasi na kutazama juu, lakini anapochunguza eneo hilo anachoona ni mashamba tu ya nyasi tu. Hamuoni simba jike. Hawezi kuona taswira kwamba aliyejificha kwenye nyasi ndefu za kahawia, yani camouflage, ni simba anayejikunyata, na huyu swara yuko kamili katika ulingo ama rada ya simba. Amejikunyata na anapiga hatua kwa utulivu, hatua baada ya hatua kwa utulivu, hadi yuko tayari kuruka, na punde tu swara maskini hayupo tena. Si kwa bahati kwamba maandishi ama mwandishi wa kitabu cha Mwanzo alitumia neno hili kuchutumaa, crouching, kuotea, kwa sababu katika kila namna dhambi na hasa dhambi ya zinaa inafanya vivyo hivyo hasa. Inachutumaa, inaotea, inakuruhusu kuingia bila hatia katika eneo lake, ikiweka mtego kwa maisha yako. Inajificha na kujifanya kutoonekana kwenye nyasi ndefu ya tamaduni wetu, na inakuwezesha kula kile ambacho kizazi chetu cha leo kinanunua. Lakini kabla ya kujua nia yake, kutambua kwamba iko pale ili kukuangamiza na kula imani yako hai. Ninataka kukuambia kwamba nyuma ya mbango ile lisilo na hatia lenye maneno ya ngono, nyuma ya yule mwenza wa kazi aliyevalia mavazi duni, nyuma ya mbwembwe na zote na za ngono na udaku katika sinema na maishani, ikiwa Mungu angefungua macho yako ya kiroho kwa dakika moja tu, utaona adui hatari anayenyemelea nyuma ya turubai zote zilizoonyeshwa kwenye mabango hizo. Unaona, kama swara asiyejua lolote, unaweza kufikiria inachotaka ni kukuteka mawazo yako kwa ucheshi, kujaribu kukuvutia uvutiwe na makisio ya ngono ili uweze kuuzia ama iweze kukuuzia mashine ya kufulia nguo ama marashi mpya. Hiyo ndiyo unaweza kufikiria, lakini mshtuko kwako, kuna nia mbaya nyuma ya ujumbe wote unaokuja kwako. Lazima ujue kuwa nyuma ya tovuti hiyo au chapisho la mtandao ya kijamii kitamu kama nyasi za tamaduni zetu zinazochunga zinaweza kuhisi kama, lazima ujue kwamba nyuma ya ujumbe huo wa arafa ama SMS au hiyo DM ama direct message ambayo ni wewe tu unaweza kuiona, nyuma ya udanganyifu wa raha kuna adui hatari anayejua udhaifu wako, adui wa nafsi yako. Anatamani kuwa na wewe na anakushawishi kwa nia ya kukuangamiza. Unaona, kile Mungu alichomwambia Kaini miaka mingi iliyopita ndicho kitu ambacho bado anazungumza na wewe na mimi leo, na bado ni kweli kwamba tamaduni wetu leo, watu wa Mungu, dhambi inatuotea mlangoni na inatamani sana kututawala. Dhambi inachutumaa mlangoni pako na kinatamani kukutawala. Huenda usione, lakini dhambi inakusongea mlangoni kama mtu aliyeolewa ambaye hana furaha na kutoridhishwa na mwenzi wake. Inakuja kwa njia ya mazungumzo ya kuvutia na mfanyikazi mwenzako au mwanafunzi mwenzako wa zamani au mtu ambaye anakupata ama anakusikia, na unapokuja, yani atakusikiliza kwa huruma na kukuvutia kwa dhati. Atasema, wow, kweli ulipitia hayo, tofauti na mwenzie ambaye ni bibi yako, na unahisi umehisiwa, you feel felt, lakini huelewi kwamba dhambi inakusudiwa na nia ni kukuharibia ndoa, na katika kuharibu ndoa yako itatuharibia maisha ya watoto wako, na sio wewe na watoto wako pekee, lakini watoto wa watoto wako pia, lakini pia kizazi ama vizazi kadhaa vitakavyokufuata vinaangamizwa. Dhambi inachuchumaa kwenye mlango wa wanandoa hao wanaochumbiana au wanaoishi pamoja, na inakuvutia kwa usemi huo wa mapenzi wa kimwili. Nataka tu kulala na mtu huyu kwa sababu nimevutiwa naye. Lakini ole, dhambi inajua inachofanya. Inakuvutia, itakuvutia kwa mambo ya kimwili ili uweze kufupisha utafutaji wako wa urafiki wa kindani, intimacy, unaotokana na muungano wa maisha marefu ya ndoa na uwezo wako wa kufurahia siku zote ulizoumbwa na Mungu ulimwengu kwa sababu ya ndoa. Uzuri wa ndoa hiyo inapaswa kuonyesha utukufu wake Mungu na kuonyesha jinsi alivyopenda kanisa kwa ulimwengu. Lakini dhambi inataka kuharibu uwezo wako wa kuwa shahidi. Dhambi inakuotea mlangoni kwako. Ikiwa wewe ni mtu mmoja ambaye amejifunza kufurahia kujamiana na watu kiolela na kujifurahisha kwa kucheza na sehemu zako za siri bila kujua kwamba unapanda mbegu itakayoharibu hatima yako mwenyewe na pia kuharibu uhusiano wako na muumba wako na mwenzi wako wa baadaye. Dhambi inakuotea mlangoni mwako, mlango wa kizazi chako kijacho. Inawavutia kwa siri waondoke na uraibu wa pornografia na maudhui ya ngono. Katika karibu kila kitu unachotazama leo katika faraga ya vyumba vyao vya kulala, na unawavutia tu kuingia katika ulimwengu hatari wa majaribio ya ngono ambapo chochote huenda. Dhambi inatuotea mlangoni. Kwa hivyo, ikiwa huu ndio ukweli wa ulimwengu wa watu wenye kujamiana kupita kiasi ambao tunaishi, tunawezaje kuishi na tusiwe wahasiriwa? Yaani, ukitafakari kwa kweli, huwa na mimi naweza sana nawaza kizazi kinachokuwa leo. Nimekulia katika kizazi ambacho hatukuwa na mitandao ya kijamii, hatukuwa na mitandao, na ilikuwa tayari changamoto kukua katika nyakati hizo, lakini hakuna kitu karibu na vizazi za leo. Namaanisha wao hupata ama hupatiwa iPad wakiwa wana miaka 3 ama chini, na kwa hivyo wao huwa hata zaidi wameshashikwa katika dunia hii ambayo imezidiwa na mambo ya ngono. Kuna matumaini gani kwetu? Tunaishi vipi ili tusiwe wahanga? Nadhani ufunguo upo katika mstari huo huo. Na nataka maneno ambayo Mungu anamzunguzia Kaini, dhambi inachuchumaa mlangoni ikitamani kututawala. Basi napenda inachosema, lakini lazima uitiishe na uwe bwana wake. Kwa maneno mengine, si lazima ikudhibiti dhambi. Kwa kweli unayo kile kinachohitajika kuidhibiti na kuwa bwana wake hiyo dhambi. Ninataka kupendekezea kwamba ili kushinda vita dhidi ya ujinsia wetu uliovunjika katika ulimwengu tunamoishi, kwamba kuna mambo mawili ambayo ni lazima ufanye. Hapana, na natarajia kwamba unaandika maelezo haya. La kwanza, zima moto haramu. Zima moto haramu. Kuna andiko lenye nguvu sana ambalo Mfalme Sulemani katika Mithali sura ya 6 anatumia kielelezo tofauti kukamata hisia sawa. Anaona ujinsia wetu ulivyovunjika kama moto wenye uwezo mkubwa wa kutuangamiza. Unajua, moto ni kitu kizuri kwa sababu ukikiweka mahali pazuri pa moto basi unaweza kupata joto. Lakini moto ukitumika katika mazingira yasiyo sahihi utateketeza kila kitu ikiwemo hata nyumba. Sulemani anasema katika Mithali sura ya 6 aya 27 mpaka 28, je, mtu anaweza kutembea juu ya makaa ya moto bila kuungua miguu yake? Anaogelea urafiki wa kingono. Anapotoa kwa kutumia neno hili, anachosema ni kwamba Kujihusisha na ngono haramu, ngono nje ya kifungo cha ndoa iliyojitolea kuwa ni kama kucheza na moto. Matokeo ya mwisho ni kwamba utapata kuchomwa nayo. Tunachojua kuhusu moto ni kwamba unahitaji oksijeni kwa ajili ya kuwaka ili moto uwake, na kwamba njia bora ya kuzima moto ni kuua ile tamaa ama ile matumizi ya oxygen. Wakati unapomwaga maji unajaribu kuizuia oksijeni kwa sababu oksijeni ndiyo moto unahitaji kuwaka. Vile vile linapokuja swala la moto wa ngono haramu katika maisha yetu, njia bora ya kuzima ni kwa kutambua vyanzo vyake vya oksijeni na kuzima moto huo kwa maksudi. Kwa baadhi yetu tunashukuru kwamba kitu ambacho mara nyingi hutukamata ambayo inatunasa zaidi ni kile tunachoona na kile tunachosikia. Tunajaribu sana kuishi maisha ya usafi. Tunajaribu sana kumfuata Mungu, lakini tunasukuma oksijeni kwenye moto kupitia vyombo vya habari tunavyotumia, ikiwa ni pamoja na TV na muziki tunaotumia na kusikiliza. Hata zile vipindi ndogo ndogo ambazo hazinaonekana hazina hatia za vichekesho vimejaa maneno ya ngono. Nakumbuka hivi majuzi niliona kipindi cha TV kinachohusu mtu fulani. Mimi ni mtu wa historia, ninapenda sana kusoma historia ya watu waliofanya mambo makubwa, na hivyo nikawa kama ndio ni sinema, naona sinema ya historia ambayo naweza kutazama basi dakika 5 tu ndani yake inashangaza. Ngono huko wapi huku duniani? Lakini kana kwamba hata hakuwepo, wamejuaje yule jamaa ama kilichotokea katika maisha ya historia ya yule jamaa? Ni kama walisukuma kitu hicho kwako mara moja na nilizima hicho kitu. Ni kama kutia oksijeni kitu ambacho hukukuta ama hukutaka hata kupaka mafuta. Na unajua, mara nyingi siku hizi tumekata tamaa kiasi cha kwamba hatuoni hata utukutu wa kitu tunachokitazama kwa njia hizo za ngono. Kwa hivyo katika maonyesho haya tunajikuta tukisisitiza kwamba wanandoa hao ambao hawajaoana walale pamoja, au wanaume aliyenaswa katika ndoa isiyo na upendo na alale na bibi yake, kwa sababu inakamilisha hadithi. Na chanzo kama hicho cha oksijeni, vitu ambavyo tunatazama. Muziki ni chanzo kingine cha oksijeni. Muziki tunayoisikiliza kwa kweli una nguvu zaidi kuliko mahubiri yoyote ambayo utawahi kusikiliza. Unajua njia muziki una njia ya kurekebisha akili zetu polepole, kubadilisha mitazamo yetu ya ukweli polepole na kwa upole. Na kisha bila shaka kuna mtandao. Kwa wengi wetu tunajikuta tukiwa waraibu wa kujivinjari ama kwenda kwa kuscroll katika social media, na hatuwezi kutoka kwenye mtandao hata wakati tumemaliza kazi ama kazi zote za maana. Wakati huo kila ukurasa wa ziada unaotembelea si chochote ila ni oxygen inayopeleka akili yako isiyo kuwa inafanya kazi yoyote kupotea. Tusichokifahamu, na nimegundua kwa kweli na imebidi mimi nijikute katika njia hii, ni kwamba tunalisha moto kila wakati, tunajivinjari tu bila hatia na ujinga, bila nia ya na hakuna mpango, kulisha moto tu ndio tunafanya. Kimsingi vyombo vya habari vinachofanya ni kutuweka upya, kutuacha tukiwa na mashitaka ya mapenzi na kutupa lugha ya kutongoza na sababu ya kukosa uaminifu na njaa ya kile ambacho hatuna. Uliridhika tu, ulikuwa mtu uko sawa mpaka ukaanza kutazama kipindi hicho, alafu moto ulianza kuwaka. Kwa hivyo vyombo vyetu vya habari vinatupa lugha ya kutongoza, sababu ya kutokuwa na mwaminifu na njaa ya kutokuwa ama ya kukutana kimwili. Kwa wengi wetu tunahitaji kufanya uamuzi mgumu Na kuizima moto. Na kwa baadhi yetu inaweza kumaanisha usitishe akaunti yako ya Netflix mara moja. Najua nimelisema kwenye TV. Ndiyo, inaweza kumaanisha hivyo. Na uchague ili kupunguza kikamilifu muda wako ama muda wetu wa kutazama TV. Kwa wengine inaweza kumaanisha kuwa nambari kutoka kwa simu yako ufute, kwa sababu unajua kuwepo kwa nambari hiyo itafungua mlango kwa moto unaowezekana wa ngono. Nambari hiyo inawakilisha ule upepo mdogo ambao unapovuma juu ya makaa ya maisha yako ya ngono unaweza kuwasha moto haramu. Kwa wengine inaweza kuwa kuchagua kuacha kufuata ama kutokuwa na urafiki hata kwa watu ambao unawafuata leo, ili usiwe na ufikiaji wa mtandao kwao au mtandao ya kijamii na wasiweze kukufikia, kwamba uweze ama wakoze kukupata. Kwa wengine inaweza kumaanisha kuwa ama kuua uhusiano leo, iwe umekuwa wa kimwili au la, bado haujafika hivyo, maana unajua wapi unaelekea, kwa sababu hata mahusiano ya kihisia na nafasi ambazo umeanza kujihusisha zimejaa oksijeni ya kuwasha ule moto. Unachohitaji kufanya ni kuizima. Na kwa njia wengine, baadhi yetu hapa inahitajika kukata muunganisho wa mtandao wako wa kinyumbani, cut your internet. Najua hiyo inaonekana ni ya kichaa sana, lakini wewe ni nini lazima utengeneze sheria ngumu, labda ikiwa sio kuondoa basi usitumie zaidi ama kupitia saa 1 usiku. Weka kanuni, usiwahi kujivinjari wakati uko peke yako katika chumba peke yako. Zima moto huo haramu. Mwambie jirani yako aifishe moto huo haramu. Najua hakuna mtu mwingine anayefanya vitu kama hivi, lakini ndio maana wote wanazidi kukufa. Unataka kuwa tofauti, fanya mazoezi haya tofauti. Unapoona kiunga link hicho kwenye mtandao kinachofungua ama kinachofichua ngozi ama ngono, kinachokuongoza kwenye mwelekeo mbaya, funga mtandao huo mara moja. Usifuate mkondo na ujiulize, nashangaa hadithi hii inaongoza ama inaelekea wapi. Usichukue ile ndoana, yani bait. Unajua kinachotokea, hizo ni vichochezi tu. Ile kukua na kutaka kujua iliua paka, lakini kwa hali hii itaua zaidi ya paka. Unajua vichochezi vyako bora kuliko mtu mwingine yoyote. Unaposoma tovuti za habari na unaona hadithi kuhusu mtu mashuhuri au mtu wa socialite na ina uhusiano fulani na ngono, amua kuacha mara moja. Unapokuwa kwenye WhatsApp na kiungo cha kuvutia kinashirikiwa ama kinatolewa na watu wengine katika mojawapo ya vikundi vyako, usibofye na kujiuliza utaona nini. Nataka kukuhimiza tena, punguza ama zuia ama ua moto wa haramu. Yesu alisema hata jambo fulani kali kabisa kwa wafuasi wake wa karne ya kwanza. Alisema katika Mathayo sura ya 5:29 haya hadi 30, jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe na ulitupe mbali. Kupoteza kiungo chako kimoja ni bora kuliko mwili wako wote kutupwa katika jehanamu. Aya 30 inasema, na mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate na utupe mbali. Ni afadhali kwako kupoteza kiungo kimoja kuliko mwili wako wote kwenda jehanamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuzima moto huo haramu. Hakikisha kwamba dhambi haikushiki. Jambo la pili na la mwisho ninalotaka kuzungumzia ni washa moto wa Mungu. Ingawa kunyima moto oxygen una nguvu, Mara nyingi haitoshi. Mara nyingi kinachotokea sababu ya watu kurudi tena na tena katika dhambi ya zinaa hata baada ya kuungama na kutubu, umesikiliza mfululizo huu, ulifanya uamuzi wako, lakini kitu ambacho kitafanya urudi kwenye njia yako ya zamani ni kwamba ni jambo moja. Ondoa mazoea na mazoea maishani mwako, lakini ni jambo lingine kuzibadilisha na kitu kingine. Ukishughulika nayo tu na ukaiondoa kwenye maisha yako, unakufa nayo. Hakuna kitu ambacho unaibadilisha nayo. Nadhani kinachotokea ni kwamba uko hatarini kuja pale pale ulipoanzia. Mathayo sura ya 12 aya ya 43 hadi 45, Yesu alisema jambo kuu. Pepo mchafu akimtoka mtu hupitia mahali pakavu akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kwa hivyo ametolewa pepo, huyu ametolewa tayari. Kisha husema, nitarudi kwenye nyumba yangu niliyotoka. Alipofika anaikuta nyumba isiyo na watu, imefagiliwa na kupambwa vizuri. Kisha huenda kuchukua pamoja nao pepo wengine 7 waovu zaidi kuliko yeye, nao huingia na kuishi humo, na hali ya mwisho ya mtu huyo ni mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kiovu. Yesu anasema jambo la nguvu sana. Anasema, angalia, umeshughulika na pepo maishani mwako, umemtupa, lakini haukubadilisha na kitu chochote. Kwa hivyo kikitokea pepo huyo anarudi, na anarudi mbaya zaidi kuliko hapo awali, kwa sababu ulikuta nyumba ama alikuta nyumba ikiwa safi na tayari kwa kazi. Kwa hiyo usijiondoe tu tabia, lazima uweke kitu kingine mahali pake. Mkuu hapa ama kilichokuu hapa ni kwamba unaweza kuondoa uchafu wote na kusafisha nyumba yako kadri uwezavyo, lakini ukiiacha nyumba bila mtu unajiweka kwenye hatari hadi kuingia kwenye mzunguko wa kushindwa kutoka ama kuzunguka au kuweka njia nyingine. Ukizima moto wa ngono haramu na ukashindwa kuwasha moto mpya mahali pa moto ile, baridi utakayoipata itakupeleka kuwasha moto wa zamani tena. Lakini lazima uwashe na kuwasha moto wa Mungu maishani mwako. Haya ndiyo ninayokufundisha. Badili moto haramu kwa kuwasha moto wa Mungu. Sema hivyo nami. Badili moto haramu kwa kuwasha moto wa Mungu. Je, tunawashaje moto wa Mungu? Njia moja ni kusoma neno la Mungu kila siku. Ikiwa ungesema tu kwamba ninabadilisha programu zangu za mitandao ya kijamii, tulifanya hivyo kwa siku 21 na wengi wenu walipata usahihishaji tulipofanya hivyo mwanzoni mwa mwaka. Ikiwa ungejisemea tu, sitawahi kuwasha mitandao ya kijamii kabla sijawasha programu yangu ya Biblia, nitasoma neno la Mungu kwanza na kujitolea kusoma kila siku. Kuna vitu vichache ambavyo vitafanya upya akili yako kama kusoma neno la Mungu. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 aya 2, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kisha mtaweza kupima na kuthibitisha mapenzi ya Mungu ni nini, mapenzi yake mema yanayompendeza na makamilifu. Neno la Mungu tunapolisoma mara kwa mara lina njia ya kurekebisha akili zetu na kutufundisha kufikiri kama Mungu na kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu. Acha nikutie moyo, ikiwa bado hujaingia ama hujaungana na mpango wa kusoma Biblia tulio nayo kama Mavuno, fanya hivyo na uamue kusoma neno lake kila siku bila kukosa. Unaweza pia kutumia programu ya Biblia kusikiliza neno. Kuna watu wanasoma nasi na zaidi ya sasa ya saa ya chakula cha mchana wanasikiliza neno badala ya kusikiliza mambo yaliyokuwa ama waliokuwa wakisikiliza hapo awali. Unaweza pia kuchukua nafasi ya kusikiliza mziki za kiulimwengu na kuibadilisha na kusikiliza mziki wa sifa au mziki unaotegemea neno la Mungu.
Hiyo ndiyo njia moja ya sisi kuacha ama kuchukua nafasi ya moto haramu na kuwasha moto wa Mungu. Usiache nyumba ikiwa tupu baada ya kusafishwa, ibadilishe na kitu kingine. Njia nyingine ya kuwasha moto wa Mungu ni kushiriki katika maombi ya kila siku. Yesu anasema katika Mathayo 26 sura aya 41, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu anakiri kwamba roho zetu zinaweza kuwa dhaifu ili tuwe na tamaa na nia njema. Lakini kuna kitu kibaya, mwili na ni dhaifu. Kibaya, mwili ni dhaifu. Unaagiza maombi kuwa dawa. Anaagiza maombi kuwa dawa kamili ya hii. Sikiliza, mwana wa Mungu, huwezi kushindana na majaribu peke yako. Usijifikirie kuwa una nguvu. Unahitaji Mungu akutie nguvu utu wako wa ndani. Na katika nafasi ya maombi, Mungu hukuimarisha tu, bali pia anaweza kuanza kukufunulia kile ulicho nacho. Vichochezi na maneno dhaifu ni hivyo unavyoweza kuelewa jinsi ya kupambana na adui kwa kufahamu na kwa ufunuo. Unapoimarisha misuli yako ya maombi na unapofanya maombi kwa mtindo wa maisha na sio njia ya maisha tu, Mungu ama Bwana Mungu anakufunulia ushawishi wowote wa kipepo ambao unaweza kuwa unafanya kazi maishani mwako, ambao unaweza kukuweka katika mzunguko ama mizunguko ya uraibu, ya kushindwa, na anakusudia wewe kuondoka. Na hiyo ni njia nyingine nzuri ya kuchukua nafasi ya moto haramu na kuwasha moto wa Mungu. Njia ya tatu ya kuwasha moto wa Mungu ni kuingia katika ufuasi kimaksudi, intentional discipleship. Ikiwa kuna sehemu moja ambapo adui hustawi ni gizani. Adui anataka ujitenge, ambapo hakuna mtu anayejua kinachotokea katika maisha yako. Na kwa kutengwa ambapo unahisi kuwa unaweza kushinda hili peke yako. Hiki ndicho anachotaka adui. Huo ni ulaghai wa adui. Hata simba hulenga mawindo ambayo hupotea mbali na kundi. Kuna Wakristo wengi wanaoishi maisha ya Kikristo ya kipweke, na unatembea mbali na kundi lako, mbali na familia. Adui anapenda kulenga watu kama hao. Ninakutia moyo, katika Mavuno tuna vikundi vya wanafunzi, discipleship groups, na ningependa kukuhimiza ujiunge na kimoja. Siombi ujiunge na kundi cha wanafunzi kwa sababu watu wengi wanafanya hivyo ili kutimiza haki ya sheria, lakini fanya hivyo kwa sababu unatamani kutembea katika utuawa, ili kutembea katika urafiki na watu wengine wenye maadili yanayofanana, wanaoelekea upande ule ule. Si tu watu ambao wapo kwa ajili ya kuangaliana ama kujaliana, bali wanatamani kukua pamoja kiroho. Ninakupendekezea uingie kwenye kikundi cha ufuasi na uchague kwa bidii kufuata na kuingia katika ufuasi. Katika kitabu cha Yohana waraka wa kwanza sura ya kwanza aya ya 6 hadi 7 inasema hivi: tukisema ya kwamba tuna ushirika naye huku tukienenda gizani, tuwasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli, bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Amina. Je, unaweza kuona hilo? Unapotembea peke yako unajidanganya, lakini inasema tukienenda nuruni, ni nini kinachotembea katika nuru? Tukienenda jinsi Mungu anavyotaka kwa uwazi, kinaturuhusu kuenenda katika ushirika na damu ya Yesu inatusafisha. Kutengeneza dhambi, neno lenye nguvu kama hili.
Huu ndio ukweli mzuri. Ingawa tunaishi ulimwenguni, sisi sio wa ulimwengu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tunapopokea uokovu wa Kristo, unatupa uwezo wa kusema hapana kwa dhambi. Kabla haujampokea Kristo, ulikuwa mhanga wa dhambi. Dhambi ilikuwa inakuwinda na inaenda kukuangamiza. Haukuwa na uwezo wa kusema hapana. Unapopokea uokovu na kufanyika mtoto wa Mungu, sasa una uwezo wa kusema hapana. Katika kitabu cha Tito sura ya 2 aya 21, maana neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, inatufundisha kusema hapana kwa uasi na tamaa za kidunia na kuishi maisha ya kiasi, ya uadilifu na ya utawa katika wakati huu wa sasa. Tukilitizama, tunaamini lenye tumaini lenye baraka, mafunuo ya utakatifu wa Mungu wetu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka kwa uovu wote na kujisafisha kwa ajili yake mwenyewe watu ambao ni wake yeye mwenyewe, wenye nia ya kufanya lililo jema. Napenda hiyo. Ulimwengu umetudanganya, umetuambia kuwa sisi ni wahanga wa tamaduni za kijinsia na hatuwezi kufanya chochote. Tunaenda tu kwa sehemu yake na kila mtu aende na mtiririko. Lakini neno la Mungu linasema wewe sio wanyonge. Neno la Mungu linasema umepata nguvu. Tunaweza kumpinga shetani na tunaweza kusema tunajua, tunaweza kutamani mema kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Mwambie jirani yako una nguvu, una uweza wa kuchukua nafasi ya moto haramu na kuwasha moto wa Mungu. Naamini Mungu anatutaka tuwe watu wa kipekee, tuwe watu wa kipekee kwake, walio tofauti na tamaduni huu. Ni kweli dhambi inanyemelea kila mlango wa kila mmoja wetu. Inatuotea kila siku kwa ajili yetu sisi sote. Lakini namshukuru Mungu tuna uwezo. Hakuna hata mmoja wetu anayepaswa kuwa mwathirika. Tuna uwezo wa kusema hapana kwa dhambi na kuitiisha na kuwa bwana wake. Tuna uwezo wa kuchukua nafasi ya moto haramu kwa kuwasha moto wa Mungu. Nataka tuombe tunapohitimisha. Wiki ijayo tutakuwa tunaangalia maada moja ambayo nadhani ni muhimu sana kwetu. Ni swala la pornografia. Unadhani jambo moja ambalo kila mtu anapaswa kufahamu, ikiwa sio pambano kwako, naweza kukuwekea dau kuwa kuna watu wengi ambao ni sehemu ya maisha yao ambao wanahangaika na jambo hili hivi sasa, na hawa hawana ufahamu ya jinsi ya kutoka kwenye mtego huo. Kwa hiyo nataka kila mmoja wetu awe mshauri. Awali ama kabla ya yote tushughulikie katika maisha yetu, lakini pia tujue ama kujue jinsi ya kuwasaidia wengine kujikwamua. Hivyo wiki ijayo tutakuwa tunamaliza jinsi tunavyokabiliana na jambo hilo ambalo limeteka watu wengi mawazo katika kizazi hiki. Nataka tuombe. Nataka tuombe, na labda uko hapa na uko tayari kusali kwa Mungu wako. Sasa hivi nataka nikuombee. Unaweza kugeuka ama kuangalia skrini na tufanye maombi haya pamoja. Uko tayari? Baba mpendwa wa mbinguni. Hebu tuseme pamoja, tunaomba pamoja. Baba mpendwa wa mbinguni, ninakushukuru kwamba wewe ni mwenye uwezo wote. Ninakushukuru kwamba ingawa majaribu yanayonizunguka yanaweza kuonekana kuwa makubwa, umeniweka huru kutoka kwa nguvu ya dhambi ili niweze kusema hapana. Na kwa hivyo ninawasilisha mawazo yangu kwako leo. Ninaomba kwamba unipe hekima na utambuzi ili kujua ni mawazo gani yanayopatana na ukweli wako na ni yapi hayamo, na hekima ya kuchukua kila fikra na kuifanya itii Kwa Yesu Kristo. Ninakiri kwamba nimekuwa mateka wa tamaduni wa kiulimwengu na unaonizunguka. Nimeyaruhusu macho yangu, masikio yangu na hisia zangu ziongozwe katika kutenda dhambi dhidi yangu, dhidi ya wengine na dhidi yako. Tafadhali nisamehe kwa kwenda na mtiririko huo. Asante Baba kwamba ingawa nimeshindwa mara kwa mara, bado unanisamehe na unanirudisha ninapotubu na ninaporudi kwako. Asante kwa kuwa nimeondolewa dhambi yangu kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ee Mungu, nichunguze na unionyeshe vichochezi vyangu vilivyofichika. Nisaidie kuchukua hatua kali ninazohitaji ili kuzima moto huo haramu. Sikubali tena kufuata mifumo ya ulimwengu huu, bali nachagua kugeuzwa kwa kufanywa upya nia yangu ili nienende katika mapenzi yako yaliyo kamili kwangu. Ninaomba kwamba mng'oe mbegu zozote za udanganyifu ambazo adui amezipanda katika akili yangu ili zisiwe na matunda yoyote maishani mwangu. Ninaomba unipe upendo wa kusoma neno lako na maombi, na kwamba kupitia nidhamu hizi nitaenenda katika kweli na utakatifu. Nipe hekima ya kuzunguka na marafiki na kuzungukwa na marafiki wacha Mungu ambao watanisaidia kutembea katika uwajibika na hekima. Na sasa ninaomba unijaze kabisa na Roho wako Mtakatifu kutoka utosi wa kichwa changu hadi nyayo za miguu yangu. Wiki hii na kwenda mbele, ninachagua kubadilisha mioto yote haramu maishani mwangu na moto wa kupenda ama kukupenda wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, na kila mtoto wa Mungu aseme amina.